Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa, na lengo ni kujuzana yale yaliyokuwa bora na kupeana ilmu mbalimbali. Na kama kawaida, ukiona pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tunataraji kwenda kupata yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa bora kabisa muda mchache kutoka sasa. Na wakati huu ni wakati kwa ajili ya salamu, na baada ya hapo tutakwenda kujua, je, leo unaletewa nini na itakuwa na tija gani katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele.
Naam.
Na mmoja katika wasemi anasema ma an'ama Allahu ala abdin bini'matin awfa min al-afiya fakullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi ishati radiya.
Radhiya.
Bwana mkubwa huyu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumpa mwanadamu neema iliyokuwa kubwa zaidi kuliko neema ya afya.
Naam.
Na yoyote yule ambaye aliyopewa neema ya afya, basi huyo ni sawa na mtu anayoishi katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peponi hakuna kuumwa, hakuna kupata maradhi biidhnillah.
Naam.
Kwa hiyo namshukuru Allah kwa sababu kanipa afya, bas fa ana fi ishati radhiya.
Naam. Aywa, naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chako bora kabisa, tumeshamsikiza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yeye ana furaha kubwa kuwa na afya iliyokuwa bora. Je, na wewe unatufuatilia muda huu, afya yako iko bora? Kama iko bora, basi hamna shaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huu nayo maswali kadhaa leo nitakwenda kuyapeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tumeshaona kwamba hapo awali tumeona namna ambavyo inavyozungumzwa dua zalzala. Hii dua ni dua mujarabu kabisa, dua ambayo leo nitakuwa na maswali kuna kipengele hiki tu, na baada ya hapo tutajua nini ndiyo nini, tunaweza kwenda kupata kitu kikubwa na chenye thamani ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Naam, tumepata kudondoo kidogo tu kwa uchache kabisa inahusiana na swala zima la dua hii ya zalzala.
Sahih.
Je, mi swali langu liko sehemu ndogo tu. Je, dua hii zalzala inahusu nini na ni watu wa aina gani? Na tumeona kwamba dua hii ilivyo ina makadirio ambayo ni maalum, maanake watu 41 tu wanaohitajika katika dua hii.
Sahih, naam.
Je, malengo ya kuwa 41 na dua hii ya zalzala inalenga watu wa aina gani kwa mashaka ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein, bila shaka katika swali ambalo umeniuliza, je, dua hii ya zalzala inawahusu watu wa aina gani?
Naam. Naam. Naam.
Lakini je, ni kwa majambo ya aina gani?
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwanza niseme hii ni dua nzito sana na ni dua kubwa sana Lakini kadhalika ina matokeo ya ajabu na kushangaza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa, Doktor mwanachuoni huyu al-alimu al-allama, ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ahmadu Albuni qaddasallahu sirra. Bwana mkubwa huyu anaielezea dua zalzala, akasema liqadai lhawaiji subati walmustahila. Akasema miongoni mwa kazi zake za msingi sana, lau kama itafanywa kwa njia zake na taratibu zake, basi hii hukidhi haja zinazoonekana ngumu sana. Yani pale penye jambo lako unapopaona pagumu sana, basi katika dua uzalzala ndipo hupenya pale pale katika ugumu na kuwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walmustahila, na lile jambo ambalo unaona hapa lilipofikia haliwezekani, dua uzalzala ndipo hupita katika maeneo hayo na kulifanya kuwa ni jambo ambalo mumkin linawezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yameelezwa na alimul allama, mwanachuoni mkubwa kabisa mwenye maarifa ya hali ya juu katika fani hii, akieleza dua zalzala liqadai lhawaiji subati walmustahila. Ni maalum sana kwa kukidhi haja ambazo zinazoonekana ngumu sana, yani jambo ambalo ewe ndugu yangu utaliona limekuwa gumu, basi katika dua zalzala huwa jepesi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika lile jambo ambalo wewe umeliona ni haliwezekani, kupitia dua zalzala biidhnillahi subhanahu wa ta'ala huwa ni jambo linalowezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa dua zalzala ina turqi, ina njia zake. Ili uweze kufikia katika yale malengo lazima upite katika zile njia zake biidhnillah. Na ndio maana nikamwambia al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra katika dua hii ya zalzala lazima awe yupo, kwa sababu maandalizi yake yanahitaji maarifa, maandalizi yake yanahitaji ujuzi, lakini maandalizi yake yanahitaji utulivu wa akili, utulivu wa fikra, lakini hata maeneo ya maandalizi ya shughuli yenyewe yawe na utulivu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa hatua hii nitakuwa nimejibu swali moja.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, swali hili umelijibu kifasaha kabisa.
Tayib.
Isipokuwa tu mimi napenda nimkumbushe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu bora kabisa kwamba watu waliotakiwa ni 40 na umesikia kwa ufupi kabisa umuhimu na namna ambavyo dua hii zalzala inavyoweza kupasua pale palipo pagumu, na watu 41 tu.
Naam.
Na sasa kwa namna dua hii ilivyoanzwa tayari kuna kundi na jopo la watu wengi sana ikiwa tayari wamekwisha anza kujisajili. Kwa na wewe pia unayo fursa ambayo unaweza kuchukua wakati huu wa kufuata utaratibu wa kututafuta kwa namba unazoziona hapo, ili upewe utaratibu namna gani sasa unaweza kujisajili na yale mazito ambayo uliona kwamba hayawezekaniki kwa dua hii zalzala biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huenda yakawa mepesi kabisa na mambo yako yakaenda katika hali iliyokuwa bora. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunataka sasa tufahamu namna ambavyo dua zalzala inavyoweza kutugusa sisi ambao tunayo majambo yetu tofauti tofauti.
Ya Allah.
Mfano, kuna watu wana maradhi, kuna watu wana mitihani ya riziki zimekuwa ni ngumu, lakini pia kuna watu mambo yao yanakuwa tu yanavurugika vurugika, hayaendi vizuri.
Sahih.
Je, hawa nao kunako dua hii za zalzala wana nafasi gani ya kuweza kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukimsoma bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, bado yeye anaelezea, anaendelea kutufahamisha katika umuhimu na matukio bora ambayo kwayo hufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo inapofanywa dua zalzala katika njia zake biidhnillah.
Naam. Naam. Naam.
Anasema fi halati wujudi hajatin yarghabu alabdu fi an tuqda ajilan. Anasema kama mtu ana haja yoyote, iwe ni riziki zimeparaganyika, iwe mitikisiko imepelekea ametikisika katika uchumi wake, au ametikisika kiafya, bwana mkubwa Anasema fi halati wujudi hajatin, katika hali yoyote ya mtu akiwa na haja yoyote anayotaraji majambo yake yawe mazuri, majambo yake yafike katika malengo anayoyakusudia. Yarghabu labdu fi an tuqda ajilan, na hasa dua hii ni kwa wale ambao wanataka majambo yao Mola wao ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala awakidhie haja zao katika wakati wa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maajabu na muujiza wa dua zalzala, lau inafanywa kwa njia zake na taratibu zake, hutoa majibu ya haraka sana, haswa katika yale mambo ambayo yameonekana kuwa ni mazito katika hali ya aina kadha. Akasema bwana mkubwa, fa in kana fi nafsihi ghaya hatta wa in istasaba alayhi fa biidhnillahi satuqda. Ikiwa kama kuna mtu katika nafsi yake ana jambo amelipigania sana kwa muda mrefu, lakini bado inafikia wakati mpaka anaelekea kukata tamaa, wa inistasaba alaihi, hata kama litakuwa jambo hili limemuia zito na gumu katika hali ya aina zote, fa biidhnillahi satuqda, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika dua zalzala yatakwenda kukidhiwa mahitaji yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua zalzala ni nzito sana. Dua zalzala ina taratibu mujarrab kabisa. Lakini akasema wa in kana al-insanu fi hajati ila mu'jizatin tahduthu li taghyiri lahu shay'in ma au tulabbi lahu hajatun ma yara annahu min as-su'bi, na ikiwa mwanadamu yupo katika mazingira ambayo yanahitaji muujiza tu ndio uweze kumnusuru katika mazingira hayo. Kwa mfano, kuna mtu amekopa labda mabenki huko, lakini wakati huo ukaja mtikisiko wa corona, ukaondoka na kabiashara kake au kamtaji kake, lakini kule katika benki wao hawataki kujua hilo kwamba ulikuja mtikisiko wa corona na ukaondoka na ile mtaji wake katika mazingira. Yeye anachotakiwa ni kulipa tu, ndo lugha iliyokuwepo kwa watu waliokopesha katika mazingira kama hayo. Sasa ukitaka na wewe ukijitazama unaona si jambo lako ulofanya mpaka mtaji wako ukaondoka. Kuna haja ya hawa watu kusamehe. Sasa huu ni muujiza kwa watu wa benki kukwambia kwamba tumesamehe kwa sababu ulikumbana na mtikisiko wa corona. Hii inachekesha kidogo, lakini biidhnillah kama utakaa vizuri na ukasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua uzalzala, utaona maajabu lile jambo ambalo kwako unaona ni mustahil, haliwezekani, lakini kupitia katika dua ikipita katika zile njia zake, mumkin kulla shay, kila kitu kinawezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika ile al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka nisome kidogo ile dua uzalzala namna inavyokwenda, alafu nitoe tafsiri kidogo hapa, unaweza kupata ladha na nikawa nimejibu katika yale ambayo wewe umeniuliza, alafu nitoe taratibu za hao watu 40 ni wa aina gani ambao bila shaka wanahitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi dua uzalzala zimegawanyika katika sehemu 12. Mmoja, kuna dua uzalzala lilmihani, kwa ajili ya mitihani ya aina mbalimbali. Lakini kadhalika kuna zalzala lilmadhlumi warizqi wa daf'i shar, kwa ajili ya mtu alodhulumiwa, lakini kadhalika kwa yule ambaye anayetaka riziki chache, Mwenyezi Mungu aifanye iwe nyingi. Riziki ambayo haina baraka, Mwenyezi Mungu aifanye iwe ni riziki yenye baraka. Tunaposema riziki haina baraka, maana yake ndio ile ambayo ikiingia mkononi mwako tu na mtoto ataumwa siku hiyo hiyo, ili mradi iende hospitalini. Ikiingia mkononi mwako basi patatokea tatizo la aina yoyote, ili mradi itumike nje ya yale malengo ambayo wewe ulijiwekea. Katika hali namna hiyo tunaita ni riziki ambayo haina baraka, yani ikiingia tu mkononi mwako inayayuka kathalaji, kama jinsi unavyoona barafu inavyoyayuka katika sehemu yenye joto katika mazingira kama haya. Yani mikono yako inayayusha pesa unayopata. Hii ni hatari. Sasa biidhnillah, hii dua zalzala Hutengeneza baraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa daf'i shar, na hata kuondosha shari za binadamu. Kuna watu wanakutengenezea shari kwa hasad, kuna watu wanakutengenezea shari kwa ain, kwa vijicho, kwa zile neema unazopata, yeye akutazama kwa jicho baya, basi neema zako zinavurugika. Kuna watu wana neema ya watoto, lakini cha ajabu watoto wao wote wamekuwa mateja, na wengine wote wamekuwa machangudoa, na wengine wote wameharibikiwa maisha yao, ukiwatazama hayaeleweki. Lakini wamesoma, wana CV nzuri, wako vizuri, lakini cha ajabu hawaeleweki. Kwa nini? Kumbe washapigwa ain, kijicho katika mazingira kama haya. Na Mtume anasema al-ainu haqqun law kana shay'un sabiqa al-qadar la sabaqathu al-ain. Mtume anasema kijicho kipo kweli jamani, na kinaleta madhara, na kama kungekuwa na kitu au jambo ambalo lenye uwezo wa kupita kadari ya Allah, basi kijicho kingekuwa namba moja katika kupita kadari ya Allah. Yupo mtu mmoja alikuwa anajisifia, yeye alikuwa anaona ana kitu kizuri, kumbe ana kijicho.
Naam.
Kuna mtu pale Zanzibar aliwahi kuwa anasema, mimi bwana nikimtazama mtu katika neema yake, neema inaharibika. Sasa tukamwambia shekhe, sikiliza ndugu yangu, usifikiri kwamba hicho unachosema ukahisi kwamba ni kitu kizuri sana. Hicho ni kijicho, una kijicho wewe. Ndio maana ukitazama neema za mtu zinavurugika katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni hatari sana. Alainu haqqun law kana shay'un sabiqa alqadar la sabaqathu alain. Mtume anasema kama kuna kitu hatari zaidi chenye kuweza kuharibu maisha ya watu, chenye kuweza kuharibu biashara za watu, chenye kuweza kuharibu mustakbali wa watu na kazi zao, basi kijicho ni namba moja katika hali za aina kadha. Kwa hiyo unaweza kuta familia imeshahusudiwa kwa kupigwa kijicho. Kuna watoto wamesoma vizuri, lakini ukiwatazama hali zao unabakia tu kuwarehemu, kusema Allahumma ighfir lahum warhamhum, Mungu wasamehe warehemu. Hawa tayari wamekuwa katika mazingira magumu. Ndio utakuta familia hiyo hawaolewi wala hawaoi. Yaani ni mtihani mkubwa. Hawapati kazi, na wakipata wanaishia kufungwa au wanaishia kupewa kesi. Basi limradi shida zinakuwa za namna hiyo. Lakini duau azalzala biidhnillah, ukipita katika zile njia zake majambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kuna duau zalzalati ala dhalimi, kuna duau zalzala kwa aliyedhulumu. Maana hapa tunasema kwa aliyedhulumiwa haki yake irejee, na hapa sasa ni kwa aliyedhulumu. Huyu kadhulumu, hataki kurejesha haki kwa mwenye haki yake. Dua zalzala ikifanywa, kuna vitu vinavyoitwa alhawatif. Nini hawatif? Zinakuwa sauti zinakwenda kwa dhalim, kwa mtu aliyodhulumu, na kumwambia fulani, rudisha haki ya mtu fulani, na usiporudisha haki ya mtu fulani utakutana na jambo fulani. Yani hawezi kufumba macho lailan wa naharan, iwe usiku au mchana, hawezi kupata usingizi, lazima arejeshe haki ya watu, maadamu pia huyu dhalim mwenyewe hiyo haki ipo mikononi mwake. Kuna wakati mwingine mtu kadhulumu, alafu alichodhulumu hana na uwezo wa kulipa hana. Sasa basi uwe na lugha nzuri, nenda kwa uliomdhulumu, mwambie bana, ndugu yangu mimi nimekudhulumu, lakini haki yako uwezo kwa sasa sina. Naomba ridhaa yako ndugu yangu, nitakutafutia kidogo kidogo, basi mambo yatakwenda katika hali ya namna hiyo. Kama ukufanya hivyo na ndugu yangu akaja katika dua uzalzala, basi unaweza ukakiona kilichomtoa kanga manyoya.
Naam.
Lakini sehemu ya nyingine ni addu'a zalzala lihilaki dhalimi saria, ukitaka kumwangamiza dhalim kwa haraka sana. Maana kuna dhalim ambaye anakuambia sikulipi na unifanyi kitu. Sasa huyu anayekwambia na haunifanyi kitu, ana namna ya kumfanya ilicho kitu ambacho anachosema hawezi kufanywa kiweze kumfika. Dua zalzala ni mujarabu sana katika kuyafanya majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inasomwa hivi ili lmihan, katika sehemu ya mitihani.
Naam.
Allahumma innaka anta Allahu la ilaha illa anta anta alghani wa nahnu alfuqara nahnu abiduka banu abidika nawasina biyadika madin fina hukmuka adlun fina qadauka la malja wala manja minka illa ilaika Allahumma adfa anna albalaa walbarakina wazzalazila walmihana wa jamia alfitani ma dhahara minha wa ma batana. Allahumma inni astawdi'uka jamia almuslimina walmuslimat Fi hadhihi albilad Allahumma ihfadhhum wa anta khairul hafidhin. Kisha hapa unaisoma Suratu Zalzala kwa hisabu ya mihan, ya matatizo au shida au mashakili ya mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunahitaji mtu atusimulie nini haja yake, ili tuingize katika hisabu ya zalzala, majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni watu hawa 41 ni wa aina gani?
Naam.
Jambo la kwanza, hii dua zalzala ni kama unavyoiona haji al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Haji liman istataa ilaihi sabila, ni kwa mwenye uwezo ndio ambaye anayekwenda haji.
Sabila. Naam.
Wewe kama uwezo ukiwa huna, basi endeleza tukufanya khairati za aina mbalimbali. Haji waachie watu wenye uwezo, na dua zalzala ndiyo ilivyo, inahitaji biidhnillah yapatikane majina ya mtu ambaye anahitaji kujisajili pamoja nasi na majina ya wazazi wake, upande wa kikeni na upande wa kiumeni, kwa sababu siku moja kabla ya dua uzalzala, utaratibu wa dua namna unavyotaka, lazima tuwafanyie dua wazazi, wawe hai tuwaombee kheri na baraka tele, wawe wamekufa tuwaombee maghfira, msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Uwezo. Kiumeni. Naam.
Alafu siku inayofuata ndio tunamwambia Mola wetu, waja wako fulani na fulani na fulani, ya Rabbi, wafanyie majambo yao fulani kupitia dua uzalzala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini dua hii inakwenda sambamba na kitu kinachoitwa qurbanan. Qurbanan ni kupatikana kwa mnyama, na hii mnyama inakwenda sambamba kutokana na mashakili ya mtu, ima anawezekana akawa mbuzi, akawa kondoo au ng'ombe au hata ngamia. Inategemea na uwezo wa mtu na uzito wa tatizo lake namna lilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa ndio maana tukasema liman istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye atakayeweza, njia iko wazi ya kuyafikia yale malengo biidhnillah.
Ilaihi sabila.
Sasa sitokee mtu akasema mbona kuku, ukisema hivyo itakuwa inashangaza kidogo kwa sababu hata ukitazama katika Eid al-Adha, ile Idi ya kuchinja, tumehusiwa tuchinje wanyama wenye miguu minne.
Naam. Min
Sasa wewe ukisema mimi sina uwezo utachinja kuku, haipo hiyo, wala itambuliki katika mazingira. Wewe kichinja kuku ule tu basi, mazingira yaende hivyo. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, mambo yaweze kwenda katika mustawa, na watu wameshajisajili kwa kweli, hisabu inakwenda mwishoni kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuwa miongoni mwa 41, fanya haraka, tukupe utaratibu na kisha uweze kuchukua hatua za haraka biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chako bora kabisa, tumesikia sasa kwa uzuri kabisa dua zalzala, namna ambavyo inavyoweza kugusa sehemu mbalimbali, na haswa kwa watu wenye dhiki na mitihani aina kadha wa kadha, ikiwemo wale ambao wamefilisika, wanatamani tena kupata riziki zao kuwa nyingi, wanazo sababu za kufanya wapate kuwa nyingi, basi mambo yanaweza kwenda vizuri. Hali kadhalika bila kusahau kuna watu wana kesi wamesingisiwa na tayari wapo jela wanatumikia vifungo ambavyo havikuwa stahiki yao, basi namna ya kufanya ipo kabisa ambayo kwayo inaweza kufanywa mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitu kikubwa zaidi ni wewe kufanya jitihada za maksudi kabisa kutafuta kwa namba hizo unazoziona hapo, ili upewe utaratibu namna gani unaweza kujisajili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na kujisajili maana yake lazima usimulie jambo lako, na ukubwa wa jambo lako ndivyo namna atakavyokutaka wewe kuangalia ni aina gani ya mnyama anatakiwa kutokana na ukubwa wa jambo lako. Huwezi kuwa una kesi umeshafungwa maisha ukataka wewe uwe na uwezo wa kufanya kwa mbuzi. Maana yake unaona jambo lako namna lilivyo linakataana, linabidi ifanyike jambo kubwa zaidi kutokana na aina jambo lako namna lilivyo. Kwa hivyo fanya jitihada za maksudi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Jisajili. Dua hii inafanyika tarehe 31 mwezi huu, ndio itakuwa siku maalum kabisa. Maana yake tunataraji tarehe 30 itakuwa ni siku kwa ajili ya kufanya dua kwa ajili ya wazazi wa upande wa kike na upande wa kiume, ili jambo letu tarehe 31 liende likakamilike kwa maana ya kumalizika sasa utaratibu wetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora. Jisajili, chukua hatua wakati huu, kwa sababu ndio wakati mwafaka sana. Watu tayari wanakwenda kwa kasi sana kujisajili katika dua hii. Kwa hiyo mbaki watu wachache kabisa ambao tutaraji tukiwapata hao, zoezi hili tutakuwa tumelifunga Rasmi kabisa. Kwa hivyo tukwambie tu, endelea kubaki nasi katika chaneli yako hii bora, ili kuendelea kupata yale yaliyokuwa bora na taratibu zilizokuwa bora na ilmu ambayo bila shaka itakuwa na tija nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.